Wachezaji ambao wachezaji sio hawajakaa kwa muda mrefu, tofauti na wenzetu Yanga, wachezaji wao wamekaa miaka 3 wanaelewana, lakini sisi wachezaji wetu hawajakaa muda mrefu. Lakini nashukuru kwamba tumefunga goli moja, hatujafunga magoli mengi.
Simba ya msimu uliopita na msimu huu kuna utofauti gani uliouona?
Utofauti ni mkubwa kwa sababu msimu uliopita tumechukua ngao ya jamii, msimu huu bado bado wachezaji baada ya kuacha wachezaji wengi na kuchukua wachezaji wapya. Japo hawa ni wapya, wamecheza mpira mkubwa kwa kweli, namshukuru kwamba wamecheza mpira mkubwa sana kwa kiwango cha juu. Bahati ya magoli tumekosa, hawa tungewafunga muda mrefu, lakini bahati ya magoli tumekosa. Lakini nashukuru kwamba tunapoenda kwenye ligi kuu hawa Yanga watatutambua kwamba sisi ni nani kwa timu kama hii ambayo Yanga watatutambua sisi ni nani. Kwa mpira huu wanaocheza Simba hawajaunganika vizuri. Kwa mpira wanaocheza kwa kweli Yanga wajipange vizuri msimu huu tunapoenda kukutana tena kwa mara nyingine.
Kwa hiyo kuna kiama mnawaandalia.
Nakwambia tunawaandalia kiama kikubwa sana. Kiama kikubwa sana tunawaandalia. Hawa najua yani tunapoenda kukutana kwenye ligi wajiandae kisaikolojia.
Yanga anawafanya nyie kama underdog, kila kikutana na nyie anapiga.
Ni kweli nashukuru kwamba wamekutana na sisi mara tatu mfululizo wametufunga. Sawa, nashukuru kwamba wametufunga hii ya mwisho. Nasema hivi, hii ni ya mwisho. Hii ni ya mwisho. Hatufungi tena kwenye ligi kuu nasema.
Coast kafa tano.
Tano leo.
Mimi naweza nikaongea na wapongeza Azam wana timu nzuri. Popat
Na wewe kwenye finali.
Nampongeza sana Popat. Ametengeneza timu vizuri, timu ina ushindani mkubwa. Na mimi naweza nikasema Azam ndo wapinzani wetu wakubwa. Hata sisi tulivyosajili Yanga tulisajili kwa kumwangalia Azam, ndo mpinzani wetu wa karibu. Hatukusajili kuangalia timu zingine. Azam wa kwanza, sisi wa kwanza kwenye ligi, Azam wa pili. Kwa hiyo tulikuwa tunasajili kumlenga yeye kwamba ni mpinzani wetu mkubwa. Kwa hiyo mechi haitakuwa rahisi, itakuwa ngumu kupita mechi ya leo.
Asante sana.
Hapo.
Kuona vizuri mnacheza, muone kama ndo mtapotea kabisa.
Yani mpira ulivyochezwa, kusema na unafiki, sitaki kuongea unafiki. Mpira wamecheza Simba 100% wamemiliki mpira. Wana Yanga wenyewe wameongea, lakini wamepata nafasi, wametumia wenyewe wana kabisa. Simba mwana muunganiko hakuna, timu bado mpya, mashabiki basi, yani wachezaji tumewachukua, lakini kitu kimoja wachoongee ndo siku yao, ongee chochote, wana haki hata kunipiga wanipige, kwa sababu siku wameshinda. Mimi nasemaje zangu wana Yanga, hongereni, mpira umeisha. Basi kikubwa na leo yalotokea leo, basi na nyinyi ipo, mtakuja kuadhibiwa kama mlivyoadhibiwa nyinyi, lakini tarehe 10 na ngapi, tarehe 12 anaenda kushinda Azam, nakwambia Azam hiyo mechi anayochukua kombe ngao ya jamii, tunamkabidhi kijiti Azam FC ndio tunaenda kuchukua ili kombe la ngao, tunawakabidhi ndugu zetu Azam. Nashukuru, ndio hivyo.
Oh, maana yake mnataka kusema kwamba nyewe
Nani?
Ndio wanaanza kupaniki, oh, tumewafunga sijui na nini. Lakini kama mpira umekomaa toka enzi hizo. Football na matokeo haya. Matokeo yako matatu. Haya ni matokeo tuna wamesema kuna VAR, lakini nimeshangaa leo haijaweka huko. Sijajua shida ni nini. Mimi kwenye matokeo kusema nisemeje, mpira una matokeo matatu. Kama wewe ni mtu wa football utaelewa. Lakini ukikaa chini ukasema nimedhulumiwa, nimefanyiwa hiki, no. Wewe mpira umeweza kuchukulia.
Umependa nini sana sana mpaka kinakufanya unaondoka na matumaini?
Kikosi changu na matumaini makubwa, sio madogo, makubwa. Kikosi changu ni kiko vizuri, sina wasiwasi.
Kipindi cha kwanza na cha pili
Of course, labda niseme kocha hapangiwi, unajua yeye ndo anaona mwisho wa siku amweke nani asimweke nani. Tukisema kwamba kocha wao kamtoa kamweka huyu, yule ni mwalimu mkubwa. Mwisho wa siku tukitaka matokeo
Wapo ambao wanaamini ya kwamba wachezaji labda bado hawajazoeana na nini, kwa sababu wengi ni wageni na wote wamecheza.
Nani na nani wewe unaona hawajazoeana pale? Chemistry umeona nani kachoma? Kwa mfano pale nani kachoma chemistry? Mashabiki gani? Ah, sio kweli. Aliyechoma pale kama yuko shabiki wa Yanga anajiamini kwamba kuna mchezaji wa Simba kachoma, namgusa. Hoja mezani. Hoja mezani. Hoja mezani. Hoja mezani. Hapa tunaongelea aliyechoma. Hapa tunaongelea aliyechoma. Hapa tunaongelea aliyechoma. Muulize.
Hivi unaelewa? Muulize huyo alikuwa wapi? Mimi namfunga, sikiliza. Mimi namfunga AS Vita. Ngoma ya moto mbaya mno, ngoma anakaa hapa dakika 89. Ndio bora shabiki ya mpira. Waulize. Wamemiliki mpira. Hao ndo majibu. Wamebebwa. Hao ndo watu wa mpira, wana majibu hayo. Mimi naomba niondoke.
Msitumie nguvu sana. Bwana, sikiliza basi nikwambie. Nasemaje? Simba wametuletea ubwabwa ubwela.
Chama hasingeweza kuingia kwenye mechi kama hii kwa upande wa Yanga. Anasubiri Gamondi kwamba timu iende ikawa place wapinzani wavunje vunje, Chama ndo anaweza kuingia
Mwingi timu ipo. Hao wamekaa muda mrefu wamezoeana, lakini subiri game itakayofuata, dabi inayofuata tunawachinja. Wanakufa.
Ulitegemea goli moja?
Ah, tukao turudishe tano hizo, lakini zitarudi. Sasa moja goli na wewe goli lenyewe la penalti, goli lenyewe la offside. Goli lenyewe la offside wamekataa penalti, eti kitu gani? Si ndio?
Ubaya ubwela tumeumaliza.
Oh, lakini nyie Chama mmeliona, mmeona hii Simba?
Umeisha.
Mmeiona? Haijazoeana hii Simba.
Hamna cha ubaya ubwela sasa.
Uona mpira unaopiga? Ikikaa miezi miwili vipi?
Muulize kama kuna ubaya ubwela tena.
Limeisha. Hapa kwenye ngao ni kombe.
Ubaya ubwela kuisha baba.
Na nyie mnaona vitu vya Colgate mdogo. Ah, sasa ngao ni kombe, hiyo tutaisahau. Tutakutana kwenye ligi. Wameisha unyama sana.
kitu.
Kwenye kikosi chenu hiki ambacho mnakitazama, nani ambaye unaona msimu ujao anaweza kuwa nyota wa msimu kwa kikosi cha Simba?
Mchezo wa mpira wa miguu ni kama bahari, huwa bahari haiweki uchafu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mchezo wa mpira wa miguu ni wa wazi, kila mtu amemwona. Deborah Fernandez, kila mtu amemfurahisha kwa kile kitu ambacho alikuwa anakicheza. Ukimwangalia kwa Jefa, wamecheza mpira mzuri sana. Mtu kama Joshua Mutale leo alikamatwa, alikuwa atembei, alionwa kwenye mechi ya Simba Day. Kwa hiyo inaonekana kama ni mwiba atakuja kufanya madhara makubwa. Akatumwa kwamba leo akamatwe, na kweli leo hatujamuona madhara yake makubwa. Kwa hiyo alikuwa anaonekana kwenye matukio madogo madogo. Kwa yote kwa yote mimi naamini Deborah Fernandez kwa mtu yoyote mjuaji mpira atajua kabisa yule jamaa anajua mpira. Na mimi naamini Simba wamepata mtu mbadala wa watu ambao wameondoka. Kweli tunajua huu usajili wakicheza kama hivyo wakiwa na consistency nzuri, naamini Simba itafanya vizuri sana kwenye mashindano yote ambayo yapo mbele.
Sam, nusu fainali ya ngao ya hisani ya mataifa. Mimi nataka nifahamu kama unapewa fursa ya kupanga first 11 ya dakika 90 ambayo imeanza hapo, wachezaji wa Simba na Yanga utawachanganya kuanzia golini mpaka 11, wewe ungempa nani na
Yaani kwa golini, kwa sababu leo
kwa mujibu wa takwimu na performance ya wachezaji.
yani kwanza mchezaji wangu mimi wa kwanza kabisa katika mechi ya leo ambaye labda ni man of the match, ambaye alikuwa ni mchezaji bora katika mechi ya leo ni Maxi Mpia Nzengeli. Naweza nikasema kwamba na mtu wa pili ni Deborah Fernandez. Leo Aziz Ki alikuwa hayuko bora kabisa katika mchezo wa leo. Si ndivyo? Alikuwa hatuna Aziz Ki yule tunamfahamu alikuwa katika bora. Mtu ambaye namuingiza katika kikosi, namuingiza Pacome Zouzoua, amecheza mpira mzuri sana. Ukiangalia backline ya Simba namchukua Shemalon. Wamecheza kwa utulivu mkubwa sana na Shamu. Wamecheza katika utulivu mkubwa sana. Namba 6 mimi namchukua mtu kama Khalid Aucho. Amecheza mpira mzuri sana. Si ndivyo? Mtu kama Duke Abuya amecheza mpira mzuri sana. Si ndivyo? Kuna baadhi ya wachezaji ambao unaweza kutengeneza kikosi, ina maana hapa katika utulivu labda naweza nikawaweka kwa namba nikawachanganya. Lakini mmoja mmoja hao niliowataja ni wachezaji ambao kwa mimi leo wameonyesha kiwango kikubwa na kizuri. Dabi ya leo kila mtu amefurahia kwa sababu wachezaji wamecheza mpira mzuri tena kwa spidi kubwa kuanzia dakika 45 mpaka 90.
Sawa.
Na
Inatoa ishara gani sasa kwa mnyama Simba Sports Club kuelekea katika msimu mpya? Maanake katika mechi dhidi ya mtani watu walitarajia labda hamna muunganiko, mngeweza kucheza chini ya kiwango, lakini mmeonyesha kiwango bora na kuweza kumaintain kasi ya mtani na kucheza mchezo mzuri.
mimi kwanza kabla ya kujibu swali lako napenda kuwatoa kwa mashabiki wa Simba wasiwe na mihemko. Tujue kwamba kwanza tufahamu mpira. Nikiwaambia kwamba timu yetu sisi ina mchezaji mmoja mmoja, muunganiko hatuna. Watu wasikomenti vibaya kwenye hii statement yangu kwamba mimi na maana tuna timu, tuna wachezaji, hatuna timu. Maana ya kuwa na timu ni teamwork mnapocheza kwa pamoja. Kama ile Yanga, unaiona Yanga inacheza kitimu. Simba bado haina muunganiko. Kwa hiyo muunganiko unakuja taratibu taratibu kama Davis anavyoongea. Kwa hiyo mimi naiona Simba ya manufaa zaidi kwa sababu eji za wachezaji zinaruhusu kwenda kupambana zaidi ya misimu minne. Kwa hiyo mimi na uhakika kabisa tukiwapa uvumilivu, tusiwape pressure wachezaji wetu, tukaendelea kuisupport timu yetu, tukawapongeza viongozi wetu kwa usajili ambao wamefanya. Mimi naamini kabisa Simba anaweza kafanya vizuri sana miaka minne hata mitano mfululizo kwa sababu eji za wachezaji zinaruhusu kufanya hivyo.
Shukrani.
Popo.